Wale mko mbali mnaweza karibia, mnaweza karibia wale mko mbali. Kujeni, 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 kujeni. Basi leo tumekuja hapa kanisani na nataka kushukuru nyinyi watu wa Kayole kwa kutukaribisha. Na mimi najua hapa kanisani sisi tumewaombea. Sawa sawa. Mimi nataka niseme tu mambo matatu. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwanza mimi nilikuja hapa tukakubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tutajenga mabarabara za Nairobi lazima tukumbuke barabara za Eastlands. Na nimesema hapa kanisani ya kwamba tumejenga kilomita 100 hapa Eastlands mpya ya barabara ya lami. Jambo la pili, tunajua vile vile mko na matatizo ya maji. Si ni kweli? Na mimi niliwaambia siku ile nilikuwa hapa. Ngoja ngoja kidogo boss. Niliwaambia siku ile nilikuwa hapa ya kwamba tunawatengenezea mfereji ya maji kutoka kule Kasarani mpaka airport, na tutaongeza mambo ya maji ambayo itakuja hapa Eastlands ndio tupunguze shida ya maji hapa Eastlands. Jambo ya tatu, tulikubaliana vile vile ya kwamba hapa Eastlands iko shida kubwa ya mambo ya sewage system, na lazima tuhakikishe ya kwamba hiyo sewage system tunaishughulikia. Tuko na budget ya mambo ya sewage system na tutahakikisha kwamba sehemu hiyo tutashughulika kama serikali tukiungana. Ngoja kidogo kijana, ngojeni, ngojeni, ngojeni. Ngojea kidogo, ngojea kidogo. Ngojea kidogo boss. Sawa sawa. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Mimi nataka niwaambie hivi. Tukiwa watu wa Nairobi. Sawa sawa. Tumesema ya kwamba safari hii lazima tutembee pamoja. Tuehamwe. Tuehamwe. Tutembee pamoja. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi. Hapa Nairobi tuko na shida kubwa, hasa hapa Eastlands, kwa mambo ya takataka ambayo inasumbua nyinyi hapa Nairobi. Na tulisema county government ya Nairobi lazima tutafute mbinu ya kuondoa takataka hapa Nairobi na kuhakikisha kwamba hiyo takataka inakuwa biashara ya vijana wa hapa Nairobi. Tunakubaliana? Tuko pamoja? Na tumesema hivi, mimi nataka munisikize vizuri. Tumesema safari hii tunaunda serikali ya mahasla. Tuko pamoja? Tunaunda serikali ya mahasla. Tuko pamoja? Sikizeni watu wangu. Sisi tumesema hatutaki ukabila. Wale wanataka kutuuzia ukabila, tunawaambia mahasla hawana biashara na ukabila. Wetu watasoma vipi? Tutapata matibabu kwa njia gani? Maisha yetu itaendelea mbele namna gani? Hiyo ndio sisi tunataka. Tunaelewana? Na nimesema hivi, hatutaki mambo ya ukabila, tunataka tuongee mambo ya hustle ya kila mtu. Hatutaki tuambiwe mambo ya mamlaka, tunataka kujua kila kijana atakuwa empowered namna gani ndio kwa biashara yake iweze kwenda mbele. Hatutaki kuambiwa mambo ya vyeo, tunataka kujua wakati viongozi wanagawana vyeo, hawa wananchi wanataka kazi. Kila kijana anataka kazi ndio aweze kujisimamia, maisha yake iweze kwenda mbele. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja?
Na ndio tunasema hivi, watu wa Eastlands, sisi wote ni mahasla na lazima tuunde serikali ambayo iko na akili ya kuelewa hasla anataka kitu gani. Mko tayari tushirikiane? Ati wanasema mimi nikipatia mtu mkokoteni, nipatie wheelbarrow, nipatie bodaboda, ninunulie mambo ya saloon, nimjengee mahali anaweza kupiga viatu rangi. Ati wanasema hiyo ni biashara takataka. Mimi nawaambia wale wakome na wakome. Jana mulisikia mtu ya kitendawili akisema ya kwamba ati mahasla na wheelbarrow ni takataka. Mimi nataka nimwambie huyo jamaa ajipange vizuri, ajue wheelbarrow, ajue bodaboda, ajue mkokoteni ni biashara ya mtu mwingine, sio takataka. Na kwa sababu yeye ni mtu mkubwa na hajui shida, hajaelewa kulala njaa, mtoto yake ako na kazi, tumwambie hawa mahasla sio takataka, ni Wakenya, wanalipa ushuru na pia na wao wako na maono ya siku zijazo. Tuko pamoja? Na muwaeleze huyu deputy president ambaye yuko hapa, siku moja alikuwa anauza kuku, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, kwa sababu kuna Mungu mbinguni, huyu jamaa alikuwa anauza kuku barabarani, leo ni naibu wa rais wa Kenya. Na tuwaambie, huyu ambaye anasukuma mkokoteni hapa leo, huyu ambaye anasukuma wheelbarrow hapo leo, kwa sababu kuna Mungu mbinguni, siku moja matatu atanunua, siku moja atanunua basi, siku moja atakuwa na hoteli, siku moja kioski yake itakuwa supermarket. Na tunasema ya kwamba inawezekana. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na hiyo ndio mahali tumesimama. Watu wasituletee mambo ya makabila. Sisi hatukuli, hatuhitaji na hatuna biashara na mambo ya makabila. Hawa watu wote wanataka watoto wao wasome. Kila mtu anataka biashara yake iendelee. Ni kweli ama si kweli? Eh? Sawa sawa. Huyu muungwana anatakaje huyu boss? Eh? Akuje. Haya. Akuje, akuje, akuje. Akuje. Akuje huyo mtu. Wewe, lete huyo kijana akuje. Wacha akuje hapa. Akuje, akuje. Akuje hapa. We, akuje wewe, wacha kumfuruta, unamfuruta unampeleka wapi?
Enyewe hii ni getu.
Wewe.
Watu wanalimana.
Bas, haya wacha akuje hapa. Akuje. Haya.
Wewe acha kutingisha gari wewe.
Si nyinyi mnajua ya kwamba tutakuwa na uchaguzi wa gavana Nairobi? Mko tayari ama mko tayari? Mko tayari kuchagua gavana Nairobi? Mimi nataka niwaulize, mnataka gavana ambaye amechaguliwa kotini ama mnataka kuchagua wenyewe? Mnataka kuchagua wenyewe? Kuna watu ati wanataka kupanga njama ati waweke gavana wakitumia kotini. Sisi tunataka kuambia wale wanazunguka makotini wakitaka kuchagua gavana kule kotini, watu wa Nairobi wako na uwezo wa kuchagua gavana mwingine
Watu wanapenda hizi sana.